Karibu sana, lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kusubscribe, yani kubonyeza button nyekundu iliyo upande wako wa kulia ambaye ndio imeandikwa subscribe, na tutaweza kuwa na shukrani. Msanii Willy Paul kutoka Kenya 254, msanii ambaye hivi majuzi amekuwa anafanya vizuri sana, tukiweza kuangalia records zake, tukitazamia nyimbo zake amekuwa amefanya 3 releases consecutive, tukianza na wimbo wa Toto, wa pili Chocolate na wa tatu kwa jina Tamu Walai Samani. Na nyimbo hizo zote tatu tunaangalia kwamba zishafikisha zaidi ya a million views. Tunaangalia wimbo wa Toto ushapitisha views milioni 6, tunaangalia wimbo wa Chocolate karibu unafika milioni 2, na hata wa Tamu Walai pia unakaribia pale pale kwa milioni 2. Hii ni rekodi ya kipekee ambayo Willy Paul anaweza kufanya, maana tunaona ni wasanii wachache sana nchini Kenya ambayo wanaweza kutoa ngoma tatu zikifuatana na zote zinakuwa hiti. Tunamwangalia msanii Guchi kutoka Nigeria ambaye hivi majuzi aliweza kuwa nchini Kenya na vile vile aliweza kuperform kwenye stage moja na Willy Paul. Ni jambo la kufurahisha sana, linaonyesha umoja kati ya wasanii wa West Africa na East Africa kwa jumla. Maana tuliweza kumuona pindi ambapo Guchi alikuwa nchini Kenya, tuliona kwamba alizunguka sana na Pozze mahali pengi, na kuna mambo ambayo walikuwa wanaonekana wanazungumza japo hawakuweza kuyaweka hadharani wanazungumza nini haswa, lakini inaonekana kwamba kuna mipango ambayo huenda haijakamilika kati ya Willy Paul na Guchi, na tunavyoona tukidadisi tunaona kwamba walikuwa wanaongea in person mambo yao ya private na kitu kama cha collab hivi. Tunatarajia kwamba liwe ni jambo zuri, liwe ni collab, tuweze kufurahi sana, maana Willy Paul is always international, na tunajua kwamba Guchi kazi yake inakuwaga safi na tumeweza kuzitazama zapo awali. Tukitazama wimbo wa Jennifer na wa Sweet Love ambapo zote Jennifer alikuwa ameshirikiana na Rayvanny, ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana na zimeweza kumundia jina kubwa sana Guchi kule Nigeria, West Africa na Afrika kwa jumla na hata East Africa ameweza kutambulika sana sana. Kwa hiyo wawili hao wakiweza kufanya kazi ni kitu ambacho kitafurahisha sana, maana Willy Paul tunaojua akiweza kufanya kazi na female artist ni kitu ambacho huwaga kina trend sana, na hatutarajii kitu tofauti katika hii, tunatarajia kwamba ni kazi nzuri na itafanya vizuri sana sana. Kwa wakati huu ni hayo tu, lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kusubscribe, bonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe.